Ni kuweza kuzungumza na Mwaisa Mtumbadi Deda 04. Bana Kaseke, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana kinyonge sana.
Niko fresh, ndio nilivyo. Ndio nilivyo.
Bana, hatimaye tupo mwishoni kabisa mwa msimu. Mechi tano zimebakia. Pengine marathon ipoje?
Kwanza ligi kwa ujumla ligi ni ngumu kwa sababu timu hazijaachana achana point. Alafu hivi ndio inapendeza kwa sababu ikifika mechi tano afu mtu ana uhakika wa kuchukua ubingwa inakuwa sio jambo zuri, lakini ikiwa hivi ligi inapendeza.
Bana, nikikurudisha nyuma kama sijakosea, mwaka 2016 mlicheza na Usma mkashinda mabao 2-1. Mabao mawili ya Yanga yalifungwa na Heritier Makambo na Mwaisa Mtumbadi Deus Kaseke.
2000 na ngapi?
16 18 hapa.
18.
18.
Ndio. Yes.
Pengine baada ya kufunga goli dressing room, baada ya kutoka pale, kipi ulienda kuambiwa?
Ni bwana na nani labda?
Na uongozi.
Hapana, mimi viongozi wa sizungumzi nao sana, lakini sijui uko kwao, lakini mimi nimemaliza mechi, mechi imeisha. Tumemaliza mechi, naenda zangu kupumzika nyumbani. Kwa hiyo mambo hayo mengine mimi nilikuwa nawaachia wao, wakizungumza atazungumza wao, lakini ukikutana nao watakwambia ongea, mambo mengine yanaendelea.
Pengine kunakuwa na bonus kwenye mechi kubwa kama zile.
Bonus ipo, zinakuwepo.
Pengine Deus Kaseke ni nani nje ya football? Pengine usingecheza mpira ungekuwa nani?
Sijui, ndio maana mchezaji, kwa hiyo sijui kama ningefanya nini kitu kingine bwana hapo. Mimi mchezaji sasa, kitu ambacho sikifanyi wala sikuwaza kukifanya, siwezi kukizungumzia. Kwa sababu mimi mchezaji sasa hivi, labda ungeniambia baada ya mpira utafanya nini, pia sijui pia. Kwa sababu nafasi hizo siku bado hazijafika.
Kitu gani ambacho kipo ndani ya mpira wala ukipendi?
Ndani ya mpira? Kwa mazingira yapi?
Kwa mazingira ya uwanjani.
Uwanjani? Kitu ambacho sikipendi? Amna, unajua kwenye mpira kuna matukio tofauti tofauti. Huwaga hayajirudie. Hayajirudii. Lakini mambo ambayo siyapendi. Lakini ama tukio ambalo lilitokea mimi likafanya kitu nisikipende, lakini napuuzia kwa sababu mpira leo unaweza katokea tukio hili, kesho ikatokea tukio lingine. Kwa hiyo kama alijirudia maana yake ni bahati mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna tukio ambalo linatokea ambalo silipende, ambalo linatokea muda wa muendelezo, yani kwa muendelezo, sidhani.
Bwana, unaweza ukatuelezea kwa uchache tu Mwalimu Mwinyi Zahera ni mwalimu wa aina gani?
Mwinyi Zahera? Mimi kuwatofautishaga makocha nashindwa. Lakini ni makocha kama makocha wengine kwa sababu wanafundisha mpira, sio? Jinsi ya ukitaka nimuelezee maana yake nitamuelezea kwenye mpira. Kwa hiyo mambo mengine ni kocha mzuri, anaye alifundisha kwa kipindi chake, Yanga akapita na makocha wengine wakaja. Kwa hiyo namchukulia kama makocha wengine, ila alikuwa ni mtu poa.
Bwana, ulipitia Mwinyi Zahera na Nasser bin Mohamed Nabi, pengine kuna utofauti gani wa kimkakati wa mchezo?
Nataka niwachambue sasa. La, siwezi kwa makocha, kila mtu atabaki na nafasi yake kwa sababu ni vipindi tofauti, anakutana na wachezaji tofauti. Kwa hiyo kama unakutana ungekuwa yeye kaja amewakuta wachezaji wale wale, kaendelea kuwafundisha wachezaji wale wale, unaweza kuanza kuwazungumzia, lakini mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu kila mtu alikuja kwa nyakati zake akafanya kazi yake, kila mtu kipindi chake kilipita.
Bana, umecheza na Haruna Fadhili Hakizima na Niyonzima Fabregas. Pengine Haruna Niyonzima ni nani kwa uchache?
Mchezaji mkubwa sana Haruna.
Sio kwa uchache hivyo.
Ni mchezaji mkubwa Haruna Niyonzima sana. Haruna ni mchezaji ambaye unavyokutana, yani kwanza ni mtu safi, mtu poa. Alafu ambarikiwa na kipaji.
Alafu ni mtu ambaye anaweza kuzungumza na wachezaji wadogo, wachezaji wakubwa. Anaweza kuifanya, yani anaweza akawa kiongozi kwenye timu kwa sababu
Muda mwingi sana upo na hudumu katika vikosi tofauti tofauti NBC Premier League. Pengine unatumiaje ukongwe wako kufanya maamuzi?
Yapi? Ya timu?
Yeah.
Siwezi kuwa ndani ya siwezi kufanya maamuzi yoyote kwa sababu mimi nimeajiriwa, nitabaki kuwa mwajiriwa.
Maamuzi hata kama uwanjani.
Yapi? Mimi yani kama
Unatumiaje ukongwe wako kufanya maamuzi ukiwa uwanjani?
Yapi labda uje tukose maamuzi kwa sababu uwanjani
Pengine ikitokea labda mmepoteza.
Ikitokea tumepoteza.
Mmefungwa labda na bado mechi inaendelea.
Sasa maana kazi lazima niwape moyo wachezaji wenzangu kwa sababu mpira tukio moja linaweza kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo lazima hamtakii kutoka mchezoni, mnatakiwa muendelee kufocus ili mpate matokeo mazuri.
Kwa kutumia ukongwe wako pia unazungumza nini na wale wenzako ambao wanakuja unacheza nao lakini bado hawaifahamu ile pressure ya ligi kuu ambayo inakuwepo hasa mnapoziendea mechi kubwa?
Lazima wao wanitazame mimi kwa sababu nakuwa sina pressure. Kwa hiyo wakinitazama wanajifunza. Siwezi kuwaambia kwa sababu mimi mwenyewe pia sikuambiwa. Wakati mimi naanza na kwa mfano wakati natoka Singida, natoka Mbeya City kwenda labda Yanga, kuna vitu ambavyo nilijibadilisha mwenyewe. Sikuwa yule yule kwamba kuna mtu akamwambia Kaseke bado umefika Yanga badilika kuwa hivi au kuwa hivi. Hapana, ni mimi nimekutana na mazingira tofauti, nikafanyaje? Nikabadilika tofauti na nilikotoka. Unaelewa? Kwa hiyo mimi huwaga anayetaka kuja kuniomba ushauri nitampa, lakini mwingine ambaye niangalie mimi
jinsi ninavyofanya,
jinsi nilivyo.
Baada ya Kaseke, kwa kumalizia, ukiwa Dar es Salaam Young Africans ulimpokea Faila Sufi Faisal Abdallah. Pengine unazungumziaje kiwango chake?
Faisal mchezaji. Mchezaji. Na kitu ambacho nakipenda kutoka kwake ni mchezaji ambaye anabadilika kila siku. Tofauti tofauti. Faisal niliyemuona 2016, 17, kwa sababu mimi wakati narudi Yanga tulisainiwa, mimi ni saini leo, yeye akasaini kesho. Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anabadilika kila siku. Alafu ana kipaji. Kwa hiyo hicho akiendelea hivyo bado atakuwa mchezaji mkubwa.
Na nikushukuru sana.
Asante.